Mwanangu, mimi hali yangu inaweza kuwa mbaya kila siku.
Hapana mama, utapona tu. Acha kusema hivyo.
Mwanangu, nani akupatia pesa matatizo yanapotokea nyumbani?
Kuna kijana anaitwa Junior. Ni kijana mstaarabu sana. Kila mara anazidi kuwa msaada juu ya maisha yetu. Na pale tunapopata changamoto, yeye ndo huwa ananisaidia mimi. Na aliwahi pia kunitongoza, lakini nikamkatalia.
Anaonekana kijana mwema na kufaa kwenye maisha yako.
Sawa mama, ulichokizungumza kipo sahihi. Lakini sasa aliniomba kuwa nimkubalie tuweze kuishi pamoja. Lakini sasa nikiangalia hali ulionayo mama, kuna wakati naona ni uzito mimi kutoka nyumbani na kukuacha peke yako.
Kama yuko tayari kukuoa, hamna shida, ni mwema huyo.
Sawa mama, nimekuelewa. Basi mimi nitaenda kuzungumza naye.
What is your mom's job?
My mother is
Okay. Relax, relax. What? Beatrice. Okay, what is your mom's name?
Selina.
Selina. Selina Umwan?
Selina Bryson.
Selina Bryson. Okay, excellent. Your brother's name? Habu. Okay, nice. Your father's job. What? No, there is a difference between your father's job and your father's name. You understand me? Yeah, there is a difference. Once I say a job, what do you understand by the meaning job? Job. What is job? A work. I mean a work. Work. That is the meaning of job. What is your father's job?
My father.
Huh? You are not understanding me. For example, my father's job is a farm. My father's job is a driver. My father's job is...
Sawa mama, nitafanya kwa ajili yako.
Usifanye kwa ajili yangu mimi, fanya kwa ajili ya maisha yako wewe. Mimi naweza kufa muda wote, utabaki na nani?
Hapana mama, inatosha sasa. Usiseme hivyo. Naamini kila kitu kitakuwa sawa tu. Haya ni mapito tu mama, utakuwa sawa.
Haya, asante mwanangu.
Nikwambie kitu mama. Sisi ni binadamu. Na ili ujue duniani kuna changamoto, ni lazima upitie haya yote.
Mimi najua.
Mimi napambana kila siku ili mradi tu wewe upone. Kwa hiyo usijali. Amini kuwa ipo siku utatoka kwenye hili jaribu.
Haya, sawa, nashukuru.
Kikubwa tumuombe Mungu tu atusaidie.
Haya mwanangu.
This is an example of B of capital
letter.
Capital.
Letter.
Samahani bosi, kuna zawadi yako hapa.
Imetoka kwa nani?
Si unamjua tu mzee wa zawadi, Madam Olivia.
Shika. Mrudishie hiyo zawadi.
Ah, bosi, na nimrudishie tena? Ah, bosi, mhurumie basi hata huyo mtu.
Nimesema rudisha hiyo zawadi kwake. Kamkabidhi, mwambie zawadi nimeshaiona. Usihitaji kupokea zawadi ya aina yoyote kutoka kwake. Sawa?
Lakini bosi, unafanya vibaya. Au nisikukere tena, namrudishia, namwambia akome, anajifanya.
Kaka, kuna nini kinakusumbua? Mbona hali yako sio nzuri?
Yaani nina shida ya tumbo toka usiku. Nashindwa kuelewa kama ni vidonda vya tumbo au tumbo ya namna gani. Sijui ni UTI. Kuna dawa najaribu kutumia lakini sioni kama kuna matumaini.
Fanya uende ukapime. Na umefikia wapi kuhusu Irene?
Sina uhakika sana na ninachojaribu kufikiria, lakini alisema nahitaji muda wa kwenda kufikiria zaidi.
Ila kuna kitu kimoja kaka, mimi naomba nikukumbushe. Unajua swala la kuoa inahitaji muda sana na inahitaji umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi nakuomba kitu kimoja, fanya uchunguzi wako mzuri, ujue kabisa Irene ni mke wa kuoa au ni mke mpitaji kama wapitaji wengine. Kwa hiyo kaka, mimi nakuomba uwe makini sana na hawa wanawake.
Katika matokeo yote huwa kuna kufaulu na kufeli. Kwa hiyo lolote litakalotokea kutokana na swala zima la Irene nitakabiliana nalo, lakini ninachokijua mimi sasa hivi ni mwanamke ambaye nampenda, na ikitokea sasa kuna mambo mengine ambayo yamejitokeza, kwa sababu siwezi hata kama nitaamua kuchunguza, siwezi nikamchunguza nikafahamu mapungufu yake na madhaifu yake moja kwa moja. Kuna wakati mwanamke unaweza ukaishi naye hata miaka 10 akaficha tabia zake, ukasomesha watoto, wakakuwa ndo anakuja kuonyesha makucha yake. Kwa hiyo tuseme tu kwamba ni swala ambayo ni Mwenyezi Mungu mwenyewe atakayopanga na akaamua kubariki, kila kitu huwa kinaenda kama kilivyopangwa. Tofauti na hapo mtakabiliana na hali. Mwanamke huwezi kumjaji kwa siku moja ukamfahamu, ni uongo. Kwa hiyo ni kama kubeti. Na umefikia wapi kuhusu Olivia?
Kuhusu Olivia, mambo sio magumu sana. Bado najitahidi ni namna gani ya kumconvince. Japokuwa imekuwa ngumu sana kwa upande wangu. Na sidhani kama itakuwa rahisi, maana ni mwanamke ambaye ananipiga chenga sana, tofauti na wanawake wengine ambao nimewazoea. Lakini
Sasa wewe una mpango gani mwingine wa siri juu ya Olivia?
mimi ninachokihitaji ni masilahi tu, yaani hivyo tu.
Kwa nini unaamua kwenda kusababisha maumivu makali kwa mwanamke ambaye yupo tofauti na fikira ambazo uko nazo?
Unajua nini bro? Hawa wanawake walioajiriwa mara nyingi huwa ni watu ambao wanajivunia sana. Sasa mwanamke anapokuwa na uchumi mkubwa tofauti na ulionao wewe mwanaume, huwezi kuwa na sauti kama mwanaume. Yaani lazima atakuendesha tu. Mbadala wake mkiachana tu anaenda kutafuta mwanaume mwingine. Ngoja mimi nikuache kidogo, kuna issue zangu naenda kuzifanya. Muda si mrefu nitakuwa niko hapa. Nije nikucheki na afya yako inaendeleaje.
Huyu ni mtoto wa kiume. Kuna wakati mwingine maisha yatakuhitaji wewe uwe na familia yako. Umezoea kurukaruka tu. Usharobaro unaweza kuwa na manufaa kwa wakati huu ambao uko nao, lakini mwisho wa usharobaro huwa ni majukumu. Acha starehe zisizokuwa na maana, acha kuwa kibenteni, jitegemee ufanye kazi.
Kaka, hata Olivia ni kazi ambayo unayojishughulisha nayo. Nahisi kabisa baada ya kuingia katika maisha ya Olivia kuna matunda ambayo mimi nitayafaidi.